Mara nyingi wanaoseti kasi katika mashindano ya marathon ulimwenguni huwa hawapewi ile hadhi na heshima yao, wakati mwanariadha ambaye amemsaidia labda kushinda ama kuvunja rekodi ya ulimwengu anakuwa anatambuliwa. Mwaka 2018 katika mashindano ya Berlin Marathon, wakati ule Eliud Kipchoge akivunja rekodi ya ulimwengu na kuandikisha historia, alikuwa na wachochea kasi wakiwa ni watatu. Mmoja wao alikuwa ni Josphat Boit ambaye anatupambia makala yetu ya Jungu Kuu la Spoti, akiwa ni marudio ya makala ya jana.
Josphat Boit alianza tasnia ya riadha miaka 5 iliyopita na ameshiriki nusu marathon kadhaa kabla ya kuamua kumsaidia Eliud Kipchoge.
Kipchoge chatted away to these three pacemakers. Josphat Boit to the left of picture.
2018 was my best year. Like I started run a half marathon before I ran I pace. And I ran half marathon 59:19. I was in top 10 generally.
45, and you can see him there instructing the pacemakers what to do. And he's
Boit ambaye aliongoza mwendo hadi kilomita 26 anakiri kwamba kumtia kasi Kipchoge haikuwa kazi rahisi.
It was tough because Eliud Kipchoge also alikuwa anataka world record. Pale kulikuwa na pressure mingi. Lazima ukimbie hii time at least ndio a competitor mwenye ameitisha rekodi, that is Kipchoge, ameet ile time yake. Tulienda mpaka hata wenzangu wengine tulifika mahali ikakuwa ngumu like this, nikajikaza mpaka venye nilifika, but at long last tulifikisha, mimi nilifika 26 kilometers.
Kwa kawaida mseti kasi haruhusiwi kukamilisha mbio kwenye marathon kama vile Berlin Marathon. Hata hivyo, mwaka 2019 Reuben Kipyego ambaye alikuwa mwongoza mwendo kwa Abu Dhabi Marathon alikamilisha mbio hizo.
Well, Josphat Boit doing a sterling job, the only survivor. He's a 47.50 man at 10 miles. As I said, he's
Wakati unaenda umeambiwa utaenda kupace na hii pace mpaka kiwango fulani, hii kilomita kama ni 25, 30.
Kuongoza mwendo ni mojawapo tu ya majukumu katika mbio za masafa marefu.
Mostly we have pattern like a V shape. This help also to protect the athlete mwenye ana the finisher. Tunamsaidia kumkingia tena upepo, unamfanya ule mkimbiaji asikuwe na ule asitumie nguvu mingi. Alafu vile utaonyeshana njia tena ama uonyeshe iko maji, aende apike maji yake aende.
Pacemaker and Tsegay is quite happy.
Hata hivyo, wakati mwingine mseti kasi hujipata katika njia panda wakati mwanariadha anashindwa kwenda kwa kasi inayohitajika.
Unaenda na time ya ule race organizer kwa sababu anahitaji time. Sasa ukikuja na athlete hatuwezi jua kama ni wewe ndio umemfunga huyo athlete asiende ama ni yeye mwenyewe ndio hawezi kukimbia hiyo mbio.
Boit there. Now, have we lost a second pacemaker or is again?
Ingawaje waongoza mwendo hawakamilishi marathon nzima ya kilomita 42, wanachangia pakubwa kisaikolojia kwa mwanariadha.
The pacers actually are the people who control the race and making the race beautiful. They are the ones who makes the race and makes time.
Kwa sasa Boit mwenye umri wa miaka 36 ameacha kazi ya kuongoza mwendo na kuanza kushiriki mashindano ya marathon kikamilifu. Aliibuka nambari 10 kwenye mbio za Amsterdam Marathon mwaka jana. Victor Wafula, nikiwa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet.